Yo bana, ni noma sana, noma sana. Wananiita Zaki, ndo yule yule bana. Tumetoka kwenye Kidala, lakini hapa A-Town kuna mambo mengi sana. Kuna mishikaki, kuna wanaouza juisi, kuna wanaopika msosi, lakini kwa wakati huu ninataka nikaongee na mshikaji mmoja ambaye anafanya biashara fulani vya kuuza mshikaki. Tunataka tujue yeye anapitia nini, anafanya nini, kinamlipaje. Ni noma sana bana. Ni aje bana mwanangu?
Safi.
Fresh, mimi naitwa Zaki, unaitwa?
Naitwa Shafi.
Shafi.
Yeah.
Shafi mishikaki au Shafi tu?
Naitwa Shafi Bakari.
Shafi Baghdad.
Shafi Bakari.
Shafi Bakari. Noma sana bana. Nimepita pita katika kuzunguka nikaona mwanangu nije kusalimia na mishikaki. Bana, mishikaki shilingi ngapi?
Eh bwana, mshikaki ni 200.
200 tu.
Yeah.
200 tu.
200.
Na vinyango ziko ngapi?
Na sinyango ziko tatu.
Ziko tatu.
Yeah.
Mimi nimepita pita nikasikia bana, ukija town, ukija Arusha unakutana na mishikaki, mshikaji anauza mishikaki mitamu kinoma. Ni wewe nini?
Yeah, ndo mimi hapa Kilombero.
Okay, all right. Tusogee hivi kidogo. Bana, ni noma sana. Okay. Nataka niulize swali moja. Hivi wewe ni mfanyabiashara? Sawa? Ni mambo gani unayapitia magumu kwa washikaji, kwa wateja wako nini?
Changamoto nyingi sana.
Kama
Kwenye kuhusu kwenye mishikaki. Ndo hivyo kama unavyoona. Niko hapa nimesimama, changamoto ni kama vile wateja wanapokuja kununua na bei yake ni 200, lakini unakutana na changamoto za watu wengine kama kadhaa wanakuambia mishikaki bwana 300 300 kwa jero inalipa. Kwa hiyo unakutana na changamoto kama hiyo, bidi
wewe inakulipa?
nazo. Kwa kulipa inalipa.
Inalipa yani wewe kwa siku unaweza kaingiza shilingi ngapi?
Kwa siku naweza nikaingia kama 8,000.
Buku 8 tu kwa siku.
Saa zingine naweza kuwa 10.
Okay. Hivi unaongeleaje kuhusu swala la waizi hapa stand?
Kuhusu swala la wizi stendi, naona hii kidogo nafuu kwa sasa hivi tuko na awamu ya tano hiyo, naona imepungua pungua. Yeah.
Haujawahi kuona mtu anatolewa ngeu hapa hivi kwamba ni mwizi?
Kutolewa ngeu ni siku moja moja sana. Endapo unaelewa tena wauni wa mitaani. Naweza akatoka huko majiwa akaja huko kutolewa ngeu kutokana na wizi.
Kwani wewe ni mzao wa A-Town?
Yeah,
Umezaliwa A-Town?
mi sijazaliwa in town hapa.
Umekujia tu.
Yeah.
Kwa hiyo umetokea mkoa gani?
Nimetokea mkoa wa Manyara huko.
Manyara.
Huko.
Bana, ni noma sana. Kwa nini umekataa kufanya kazi Kondoa kuja A-Town?
Kondoa na ni tofauti na town, maana town tunatafuta pesa, Kondoa kule bwana. Maisha ya kijijini na ya mjini tofauti sana.
Bana, ni noma sana. Wananiita Zaki. Wananiita Zaki. Bana, tembelea ukurasa wetu wa YouTube unaitwa Homeland Extra. Tunaendelea kupiga piga story na wana hapa. Wanakuambia hii ni Kidala, Kidala kina happen hapa kila Jumanne. Tutakuwa hapa Town tukizunguka, tukiongea na washikaji, tukitaka kujua yapi yanajiri, yapi yanatokea. Bana, ni noma sana, lakini wakati huu nataka nikapige story na mwanangu hapa ambaye ni mteja kutoka kwenye mshikaki. Nataka nipige naye story mara moja. Bana, ni aje?
Hamna noma.
Mimi naitwa Zaki, unaitwa?
Mimi naitwa Shaka Zulu.
Shaka Zulu, wewe ni mzao wa Town?
Mi hapa nimefanya kukamu, mi natoka MS.
Wapi Mwesi ndo nini?
KBRB Moshi Kilimanjaro.
Moshi Kilimanjaro.
Kitali
Bana, ni noma. Kwa hiyo umeshaanza kuwa kama mtown, mtu wa A-Town, kwamba unaongea maneno ambaye inakuwa ni magumu kueleweka.
Pana. Yaani kutokea nije hapa sasa hivi na kama miaka midala yani. Kwa hiyo ndani ya hiyo miaka midala nimeshakuwa huku, changamoto za hapa zote nimeshazizoea. Kwa hiyo ni mtu wa hapa tu.
Bana, nakuona unapiga piga mshikaki. Mshikaki ukoje?
Hapa na kazi. Huko bomba mwanangu, nilikuwa na kazia tu.
Katika mashikaji yote wanaopika mshikaki, nani ana mshikaki mzuri?
Msela wangu sasa yule ndo babu kubwa yani. Nikichukua ugali wangu nini nikikazia yangu mitatu. Uongo mbaya mwanangu, kitu hivyo.
Huko unapiga mpishi gani?
Mimi ni konda kidala.
Konda wa Kidala. Bana, una kitu gani unakichukia sana kwa wateja wako?
Sometime huwa analeta zile pozi fulani yani mtu anachagua kigari lakini kumbe hicho kigari haendi nacho kwake. Natakiwa uende tu kikusafirishe, ukifika uachane na kigari, lakini anaweza kafika mlangoni haingii tena. Au anakuja na zile saundi za bwana Na 200. Wakati ni gari, unajua tena gari si bei mafuta imepanda, nauli haijapanda. Sasa yeye anakuja tena nauli, anakuja na gari la 200. Gari la 200 ndugu yangu, si unakuta limepaki ni libovu. Sasa alotembea badala aseme bana mimi najepa, anakwambia tena ana vitara, yani nauli inashuka kwa ujumla. Nauli ikishuka unaishua pozi mkuu. Wewe kwa sababu ile 300 mafuta 100, tajiri 100. Hiyo ingine mnagawana dereva 50, kondakta 50. Kwa hiyo yani kutafuta teni mwanangu inakuwa ngumu sana.
Okay, we ni mzao wa Moshi lakini umekuwa hapa kwa miaka 5. Hivi unaweza ukanipa direction ya hapa A-Town kwamba hapa kwenye hichi stendi chetu sehemu gani ya kutokea, sehemu gani ya kuingilia, ili kwa sababu kuna mtu mwingine anaangalia online anatakiwa ajue A-Town ikoje.
Kuingilia unaingilia geti la juu. Gari zote zinaingia, yani IC tu, kidaladala zote za IC zinaingilia geti ya juu. Alafu kutokea unatokea ya chini hapa, alafu kuna ingine geti ziko tatu. Kwa hiyo ukiingilia juu unatokea chini au unatokea upande huu huku. Kwa hiyo ni ruksa tu, yani uamuzi ni wewe unatokea wapi.
Maisha ya daladala ya mwanzo na sasa hivi yakoje?
Yamechange mwanangu, si unajua wese limepanda alafu nauli haijapanda. Kwa hiyo lazima ichange. Yani sisi tunafanyia mazoea tu. Yani katika siku, katika wiki nzima unaweza kupata hela siku mbili, zile siku za soko. Hizo nyingine unafanya kulea kazi. Si unajua?
E bana, ni noma sana, noma sana, noma sana A-Town. Wananiita Zaki. Tembelea YouTube channel yetu inaitwa Homeland Extra. Unapata kila updates, kila kitu unataka kukijua utakipata there. Lakini bila kusahau kile Jumanne tuko hapa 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 A-Town kukuletea Kidala. Bana, noma sana. Wananiita Zaki, nyuma ya picha, kamera wananimuita Shafima picha picha. Boom selector.